Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naam, inakuwa ni wasaa mwingine ambao tunakutana tena katika siku nyingine mpya kabisa kuweza kupeana update na story zote ambazo zimeweza kuendelea katika mitandao ya jamii. Na katika siku hii ya leo basi tunayo habari ambayo inamhusu mwanadada Zuchu na imeweza kuchukua attention kubwa katika mitandao. Ni baada ya Diamond kuweza kuandika ujumbe mzito sana na kuweza kutangaza juu ya mahusiano yake yeye na Zuchu, jinsi inavyokuwa na ilivyokuwa. Na mpaka sasa hatima ya Zuchu hatujaipata, lakini haya ni maneno kadhaa ambayo aliweza kuyaweka katika social media tofauti tofauti, ikiwepo Instagram, ikiwepo na Snapchat. Na ujumbe huu umeweza kuchukua attention kubwa kwa upande wa mashabiki wa Diamond na upande wa mashabiki wa Zuchu, na yote ni baada ya Diamond kuweza kushare maandishi haya au maandiko haya baada ya masaa kadhaa nyuma. Ni masaa 6 ambayo yameweza kuleta attention kubwa katika mitandao. Sasa kila mtu aliweza kuja kwa maswali yake na kila mtu aliweza kubaki katika sitofahamu, na nitakusomea kama ifuatavyo. Diamond ameweza kusema hivi na baada ya hapo nitaweza kutafsiri. Aliweza kusema kwamba from this day on, ningependa niwatangazie rasmi kuwa I am single, si date wala sina mahusiano na mwanamke yoyote. Hivyo nisiwekwe na mwanamke yoyote kama mwanamke wangu. Itapotokea kudate ama kuwa katika mahusiano, nitawajuza kama kuwatambulisha as I always do, yani kama anavyofanyaga. Alafu akaweka tag Diamond Platnumz. So tunakuja kuona kwamba update hii ameweza kuiposti katika social media platforms tofauti tofauti ikiwemo Instagram na Snapchat. Baada ya muda fulani Instagram aliweza kutoa maandishi hayo, lakini Diamond alichokimaanisha watu wengine wamekuja kukitafsiri kwa tofauti kwamba anaweza akiwa anamaanisha kwamba anatafuta kiki au anataka kuleta nyimbo nyingine. As we all know kwamba kuna wasanii wengi wameweza kuachia nyimbo zao tofauti tofauti katika siku hizi za karibuni. So tunakuja kuona kuwa Diamond mpaka anaamua kuweka hili na kulitoa katika page yake ya Instagram, ni kitu ambacho kipo serious sana, na kuna baadhi ya comments ambazo zimekuja kutokea katika page yake ya Instagram, lakini pia katika page yake ya Snapchat watu wengi wamekuja kukosoa kitu tofauti tofauti. So tunakuja kuona kuwa Diamond ameweza kutangaza rasmi kwamba hayupo tena katika mahusiano na mwanadada Zuchu, lakini pia hataki mtu yoyote aweze kulinganisha kwamba mwanamke yoyote ambaye atamwona naye basi atakuwa ni mwanamke wake. Na pia amesema kwamba anawakanya wale wote ambao watasema kwamba watamfananisha kuwa yupo katika mahusiano tofauti tofauti. Ina maana akimaanisha ukimuona yuko na Zari usiseme yupo naye, ukimuona yupo na Tanasha usiseme yupo naye, na ukimuona pia hata yupo na mwanadada Zuchu usije ukafahamu kwamba yupo katika mahusiano naye. So ameweza kuliweka hili rasmi katika mitandao na baadhi ya watu wameweza kujaribu kutupa maneno kadhaa kadhaa, na baada ya hapo basi Diamond aliweza kuitoa katika page yake ya Instagram, lakini akaweza kuacha katika Snapchat yake. So kama una Snapchat ya Diamond, unaweza kutembelea katika page yake na kujihakikishia maneno yake kabla hajaitoa. Lakini hiyo post ambayo nimeweza kuishare hapo ni baada ya Diamond kuweza kupost, na mimi kama msanuaji nimeweza kuinyaka mapema na kuweza kukufikishia ujumbe. Lakini hatuishii hapo, tunakuja kuona Diamond ameweza kwenda viral ki Marekani pia. Tunafahamu kwamba mwanamuziki huyu yupo sana duniani. So tunakuja kuona kuwa Mange Kimambi pia aliweza kuinyaka story hii na kuweza kuandika katika page yake na kuhashtag ile post ambayo alikuwa ameipost Diamond na kuandika maneno Haya ambayo unaweza kuyaona na mengine nimeweza kuyaficha kutokana na ukali wa maneno ambao ameweza kuyatumia. So tunakuja kuona kuwa Mange ameweza kuzungumza kwa upande wake kuwa amefurahishwa sana na kitendo au maamuzi ambayo mwanamuziki Diamond ameweza kuyachukua. So tunafahamu kuwa Mange na Zuchu walikuwa wana tofauti kadhaa miezi ya nyuma, na tukimaanisha kuwa mwaka jana mwishoni kuliweza kutokea tafaruku kubwa sana kati ya wawili hawa. Waliweza kutupiana vijembe, waliweza kutupiana matusi ya kila aina ambayo hatukuweza kushare hapa, bali tuweza kuweka kwenye page yetu ya Bongo Media. So baada ya Mange Kimambi kuweza kupata taarifa hizi, basi hakusita kudrop comment zake hapo chini katika page yake ya Instagram, na aliandika kama ifuatavyo. Aliweza kusema kuwa amkeni amkeni, mnalala sana kwamba mna hela. Leo nina habari nzito, nina habari ya moto. Mwanadada Zuchu tunaona kabisa uchawi wake umefikia mwisho, na kama mama Diamond hajaweza kukukubali basi lazima upigwe chini. So hii comment inaendelea, ni ndefu, lakini inachukua muda wangu kukutafsiria wewe mpenzi msikilizaji, kuwa alichokimaanisha Mange ni kwamba anafurahishwa sana na maamuzi ya Diamond baada ya kumwacha Zuchu, kwa sababu haendani naye sio tu kimuonekano, lakini hata kwa wadhifa ambao anao Diamond, Zuchu haendani nao. So hichi kitu kimeweza kutikisa maneno kadhaa kwenye comment baada ya comment ya Mange kuweka katika IG yake au Instagram yake. Mashabiki waliweza kuja na kuzungumza tofauti tofauti na kila mtu aliweza kutoa la kwake. Lakini kama tunavyofahamu, mwaka huu toka umeanza, Diamond aliweza kutangaza rasmi kuwa anaenda kumposa Zuchu na pia atamuoa, na mbele ya rais wa Zanzibar aliweza kuapa kuwa atahakikisha basi anafikisha mahari Zanzibar na kufunga ndoa. Lakini haikuwa hivyo, na yote ni baada ya mama Diamond kuweza kuingilia kati na kuweza kusema kwamba mimi kwa sasa sitambui kama Diamond yupo katika mahusiano na mwanamke yoyote. Na siku za nyuma tunakuja kuona kuwa mamake na Zuchu pia aliweza kusema mimi sitambui mahusiano ya Diamond na Zuchu, la sivyo waweze kufika nyumbani na kuweza kuyatambulisha mahusiano yao na kisha ndoa, ili kuweza kuepusha mambo mengine kama ya zinaa. So tunakuja kuona kuwa kitu kama hichi kimeweza kumuumiza sana mama Diamond, labda ndio maana aliweza kuongea vile. Lakini pia Diamond tunajua kwamba ni mtoto wa mama na yeye ndo kipenzi chake sana, so inaweza ikawa kuwa Diamond pia ameweza kujazwa maneno na mama yake ili kuweza kumwacha mwanadada huyu Zuchu. So kwa upande wa Zuchu hajaweza kuzungumza chochote mpaka sasa, so endelea kuwa pamoja nasi ili kuweza kupata update. Till next time, Bongo Media.